Asante sana. Mimi naitwa Mzee John Martin. Ni mlezi wa chama hiki cha muziki wa Injili Zanzibar cha Muiza. Leo tulikuwa na uchaguzi wa nafasi tano. Rais, makamu wa rais, katibu, makamu wa katibu pamoja na mtunza fedha. Na kwa bahati nzuri basi wote wameweza kupatikana. Wamefanya uchaguzi vizuri kwa amani na wamepatikana kwa kura za kutosha kabisa.
Kiujumla, uchaguzi huu wa siku hii ya leo unauzungumziaje wewe ukiwa ni msimamizi mkuu?
Mimi kama msimamizi, kwa namna ambavyo tumeendesha, nafikiri umeona zoezi lilikuwa la uhuru. Kila mgombea amehojiwa kwa nafasi na amejibu maswali kwa wote ambao walikuwa wanamuuliza na wameweza kupigiwa kura. Kwa hiyo uchaguzi umeenda vizuri kwa amani kabisa na kila mmoja ameridhika. Nafikiri kila mmoja umeweza kuona namna ambavyo kila mmoja ameridhika, wagombea wameridhika, lakini pia waliowapigia kura wameridhika. Kwa hiyo uchaguzi umeenda vizuri na mimi kama msimamizi nimefurahi kwamba uchaguzi wa mambo haya kwa sababu ni mambo ya kidini pia, lakini pia unakuwa ni uchaguzi ambao hauna mambo mengi. Kwa hiyo uchaguzi umeenda vizuri na namshukuru Mungu kwamba kila kitu sasa kitakwenda vizuri. Viongozi wamepatikana na wote sasa wanaweza kuendelea vizuri na majukumu yao ya uongozi.
Kipi kitegemewe kwa muziki wa Injili hapa Zanzibar?
Waheshimiwa, kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Godfrey Ephraim Mbota, ambaye nimekuwa ni rais mteule wa chama cha muziki wa Injili hapa Zanzibar. Na niwashukuru sana kwanza wanachama ambao wamenipa dhamana kuwa kiongozi katika chama cha muziki, na nitashirikiana nao kuhakikisha kwamba sasa muziki wa Injili unaanza kujulikana. Kuna sehemu ambao labda waimbaji wa Injili walikuwa hawajulikani labda huku Zanzibar, lakini sasa hivi kupitia uongozi ambao tumepata leo tutasaidiana kupitia studio zetu, kupitia mapromota wetu, tuhakikisha kwamba hata wale ambao ni underground wanafika katika level ya juu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu ambao nitafanya kazi na waimbaji kwa kushirikiana na kazi za watu wengine na vyama vingine kusaidiana ili tuhakikishe kwamba huu muziki sasa unaanza kukua hapa Zanzibar.
Naitwa Charles Daniel. Mimi katika nafasi ambayo nilikuwa nagombea katibu msaidizi, na nimefurahi kwa sababu wanachama wa chama cha Muiza wameona mimi niwe kiongozi wao ili nishiriki kwenye mabaraza yatakayowafanya waendelee mbele katika kuifanya kazi yao ya muziki hapa visiwani Zanzibar, lakini pia na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru na niko tayari kuwatumikia kama katibu msaidizi, na lolote watakaolokuwa wanahitaji kwenye masuala ya ushirikiano, tutashirikiana kwa ukaribu zaidi na wanachama wa Chamuiza, lakini pia nitashirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa leo na walioshinda kwa kura nyingi sana.
Majina naitwa Anna Aquinas Mapunda. Namshukuru Mungu kwa kupita katika nafasi ya uhasibu. Ni nafasi nzito mno, lakini nitamuomba Mungu, tunasema Mungu na Roho Mtakatifu aniongoze katika kushika hii nafasi. Nashika nafasi wakati chama hakina kitu. Kwa hiyo jukumu langu la mwanzo ni kutafuta vyanzo vya mapato ili kwa ajili ya kuimarisha chama, ikiwemo kwanza kupiga chapuo kwa ajili ya wanachama kujisajili na kutoa ada za wanachama, ili jambo lote ambalo tunataka kulifanya kwa ajili ya chama basi chanzo chochote cha pesa tuwe nacho, kwa sababu huwezi kutoka kwenda kuomba kwa mtu wakati wewe mwenyewe huna chochote. Kwa hivyo nitaanza na wanachama kwanza, alafu baadaye ndio nitatoka kwenda kupiga mimi, ndio tukishirikiana na uongozi kwenda kupiga chapuo kwa vyombo vingine.
Asante. Naitwa Florence Mackenzie, ni mwanamuziki wa muziki wa Injili Zanzibar, Tanzania na mipaka ambayo Mungu ananipa neema kufika. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ya kuhudhuria uchaguzi huu ambao umefanyika leo. Uchaguzi umekuwa mzuri, wa baraka. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila jambo tunalifanya ni kwa sababu Mungu anatusaidia kufanya.
Uchaguzi umekuwa mzuri, tumepata viongozi wazuri na tunajivunia, na kikubwa tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaamini tasnia ya muziki wa Injili Zanzibar itaendelea kupaa, kwa sababu hatutegemei kuchagua viongozi na tusione mabadiliko. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko ya uongozi bora na mambo mazuri kwenye chama.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.